Ni kauli iliyotolewa na mkurugenzi wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC ndugu Onesmo Olengurumwa wakati wa uzinduzi wa ripoti ya hali ya watetezi wa haki za binadamu ya mwaka 2018, ambapo amesema asasi za kiraia ndizo zinazowafikia wananchi walioko pembezoni ambako jicho la serikali halijawafikia.
Tunalipa kodi, tunafanya michango mbalimbali ya maendeleo huko vijijini, wako wanaojenga mashule, tunatoa elimu ya uraia, tunatetea wananchi ambao ndio kazi kubwa namba moja ya serikali, kutetea watoto, wanawake. Haya majukumu yote yanafanywa na asasi za kiraia. Makundi mbalimbali ya walemavu yote yanatetewa na asasi za kiraia, ambayo kimsingi hiyo ni kazi ya serikali. Tunaisaidia serikali kufanya. Kwa hiyo tuonekane ni watu wadau wa muhimu.
Naye wakili wa taasisi hiyo Deogratias Bwire amesema matukio mengi ya ukiukwaji wa sheria na unyanyasaji ama ule wa kijinsia yamekuwa yakiibuliwa na wadau wakiwemo wa asasi za kiraia na kusaidia serikali kufuatilia na kubaini hali halisi.
Hususan kwa nchi yetu. Unajua hili zoezi sio tu la nchi yetu, watetezi wa haki za binadamu duniani kote, zile haki za binadamu ambazo zipo kikatiba, anayetakiwa kuhakikisha kwamba zimetekelezwa ni serikali, kwa sababu serikali ndio custodian wa haki za binadamu.
Mkutano huo umefunguliwa na balozi wa Sweden nchini Tanzania Bwana Anders Sjöberg, ambapo alielezea namna suala la haki za binadamu linavyohusiana na maendeleo ya ustawi wa jamii. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.